Ushuhuda ambao mtumishi wa Mungu ameshare na mimi hapa, natamani pia na wewe uweze kukuinua. Utaona hapa nina habari njema kwako. Nina kaka yangu toka mwaka jana mwezi wa 10 alikuwa anapata hali ya kuchanganyikiwa, yaani kuna sauti inamwambia vua nguo, jirushe kwenye madimbwi ya maji. Usiku anaoteshwa mauti. Alikuwa anahangaika na waganga, vinatulia lakini pia vinarudi. Juzi alipiga simu usiku, hali yake ilikuwa mbaya sana, mwili mzima ulikuwa wa baridi, ana wasiwasi sana. Nikamwambia achana na mambo ya waganga na kutumia maombi na maelekezo haya. Ndiyo yaliyokuwa mazungumzo yetu. Mazungumzo yenyewe ni haya hapa. Utaona amenitumia mtumishi wa Mungu ame screenshot, yalikuwa ni haya. Akamwambia ingia chumbani, weka simu karibu na masikio yako, lala chali, anza na maombi haya. My God, huyu mtu ana imani kubwa sana. Akamwekea maombi hayo, na baada ya hapo akamwambia sawa dada, asante sana. Anasema hili upate majibu, omba kwa mpangilio. My God, nimependa ufunuo wa mtu huyu. Akamwambia omba kwa mpangilio, akamwambia anza haya, yafuate haya, zeni utavunja madhabahu ya come on. Mungu ambariki sana mtu huyu. Lakini baada ya hapo alipoendelea kuyafuatisha maombi hayo, akamtumia message ya ushuhuda akasema, nipo poa kabisa, vipi wewe? Nafikiri alikuwa anamuulizia hali yake. Maombi yameniponya kabisa, nimepata amani ya moyo, uoga umeisha. Kumbuka huyu mtu alikuwa kwenye hali ya mauti kabisa. Utaona message hapa, alikuwa kwenye hali ya mauti kabisa kabisa kabisa, na ananipa ushuhuda mtumishi wa Mungu kwamba maombi yamemponya. Ni maombi yangu kwako, Mungu akuponye. Maombi ni dawa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.